Mimi bado hata Taifa Stars ingeshinda mechi na Zambia ikaingia kwenye raundi ya 16 bora, ikaenda robo, ikafika semis na final ikabeba kombe. Bado mimi nilikuwa naamini mafanikio makubwa ya Tanzania ilikuwa ni kufuzu kwa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo mengine yote ambayo yalikuwa yanatokea baada hapo, kwangu mimi ilikuwa naona kama ni compliment, ni kama bonus, sawa. Kwa hiyo kulikuwa na maendeleo kwa sababu tulivyoshiriki kwa mara ya kwanza mwaka 1980 tulipata pointi 1 kama sijakosea, tulitoka sare ya bao 1-1. Alafu 2019 tulifungwa mechi zote, tulifungwa na Algeria, tulifungwa na Ivory Coast, tukafungwa na Kenya, hatukupata point. Mwaka huu tumeshiriki tena, tumepata pointi 2. Kwa hiyo kuna maendeleo. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho naona ni kipaumbele kwa sasa ni kushiriki. Yaani tuwe na uhakika wa kushiriki 2025 Morocco tuwepo tena. Alafu yale mengine yote akiwa amefanyiwa kazi, kumbuka ule mchakato wa kushiriki si siku zinasogea mbele. Haiwezekani tukafika 2027 tukiwa wenyeji bado kushiriki mashindano iwe ndo kipaumbele. Yaani kwamba tukipata nafasi ya kushiriki tumefanikiwa. Haiwezekani. Ni lazima kuna sehemu tuanzie na tuwe na mipango going forward kwamba lazima ifike muda tuwe na sisi tunashindana kwa ajili sasa ya kwenda kwenye hatua za mbele zaidi. Kwa hiyo mimi kwa matokeo ya mwaka huu hawanidai chochote, na nilifurahi kwa sababu hamna kitu kizuri kama kushuhudia timu yako inapata matokeo. Kwa pointi 2 kwangu mimi ilikuwa ni mafanikio. Naamini sasa hivi turudi tujipange upya, tufuzu kwa ajili ya 2025 Morocco. Then Mungu akitujalia tukaendelea kuwa wenyeji 2027, tuwe na timu ambayo sio tu tunashiriki, na sio tu kwa sababu ni tunashiriki kama wenyeji, tunashiriki kwa ajili ya kushindana.
Kwenye AFCON hii hatua ya makundi pengine imekuwa nzuri kwa timu, lakini imekuwa mbaya kwa kocha, kwa sababu Adel Amrouche tumeona anafungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kauli yake ambayo alitoa kuishutumu shirikisho pamoja na timu ya taifa ya Morocco. Hapa mara baada ya kufungiwa kwake watu wakasema sasa ndio muda sahihi wa timu kurudi kwa wazawa, kwa maana kwamba tuachane na makocha wa kigeni. Wewe kama Digala, kwa namna ambavyo umeona timu ilivyokuwa chini ya Adel Amrouche na mara baada ya timu kupewa Hemed Morocco na Juma Mgunda, twende na alama ipi? Turudi kwa wazawa ama pengine tusubiri kocha amalize adhabu yake arudi mzigoni?
End of the day kila jambo lina faida na hasara. Mimi ni mtu ambaye naamini makocha wetu hao wazao wana uwezo wakiaminiwa na wakawezeshwa. Kwa maana gani? Kwa maana ya wawezeshwe waweze wakafanya hizi courses zingine kwa ajili ya hizi refreshing courses kwa ajili ya kujiongezea ubora. Wanametoka mbali. Mtu kama Hemed Morocco amekuwa na makocha wengi sana wa kimataifa akiwa kama msaidizi. Kwa hiyo naamini ameshafika kwenye level ambayo kama naye pia alikuwa anaweka jitihada kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu na hilo pia ni neno. Anaweka jitihada kujifunza na kutaka kujiongezea uwezo. Hana sababu ya kutokuwa kocha kupewa majukumu ya kuiongoza timu ya taifa. Lakini kwa makocha wa kigeni sio fashion. Siamini kama ni fashion kwa sababu kuna mataifa mengine na makocha wa kizawa basi na wawe nao. Mwisho wa siku kuna kitu tunachokitaka. Kwa hiyo kama anakuja mwalimu ambaye anakuja kutuvusha, haijalishi ni wa ndani au ni wa nje. Cha muhimu ni kuangalia tunataka nini kutoka kwenye jopo la benchi la ufundi. Yale ambayo tunataka kuyapata, haijalishi kama ni kocha ambaye ni local au ni kocha ambaye anatoka nje. As long as ana sifa na tunahisi kwamba huyu mtu anatupeleka kule unapotaka kwenda, mimi siko kwenye nafasi ya kusema mzawa au mgeni. Cha muhimu ni yeyote yule ambaye anakuja kwa ajili ya kutekeleza yale majukumu na kutoa hatua moja kutupeleka sehemu nyingine, irregardless.